Kitabu cha Isaya sura ya 29 na ya 30. Ndiyo watu wa Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa. Kama unapenda kuendelea kufuatilia vipindi hivi kila wakati, tembelea kwenye chaneli yetu ya YouTube na chaneli yetu ya Facebook zinazojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Kwenye chaneli zetu utaendelea kupata vitabu vyote vya Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho kabisa, na utaendelea kuimarika. Watu wa Mungu, karibuni tusali, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako na wema wako. Tunasema asante hata kwa ajili ya mafunuo uliotupa ya kusoma neno lako kwa njia ya kulisikia. Tunaamini Bwana ni neema ya pekee katika maisha yetu. Tuwezeshe Bwana tuweze kulielewa sasa, ili Mungu Baba tuendelee kutiwa nguvu na maisha yetu yaendelee kufanywa imara katika sifa na utukufu wa jina lako. Tukinge na kila hatari za yule mwovu, na neema yako Mungu itusimamie ili tuendelee kuwa hodari katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea na kitabu cha Isaya ambapo siku ya leo tunasoma ile sura ya 29 na ya 30. Karibuni sasa tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 29. Ole wa Arieli, Arieli, mji ambao Daudi alifanya kituo chake ndani yake. Ongezeni mwaka baada ya mwaka, sikukuu na zirudi wakati wake, ndipo nitamudhi Arieli. Kutakuwapo maombolezo na kilio, naye atakuwa kwangu kama Arieli. Nami nitapiga kimo juu yako pande zote, nitakuhusuru kwa ngome, nami nitajenga maboma ya kuzunguke. Nawe utashushwa, nawe utanena toka chini ya nchi, na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini. Na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo ikitoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini. Lakini wingi wa adui zako utakuwa kama mavumbi membamba, na wingi wao watishao utakuwa kama makapi yapitayo. Naam, itakuwa mara na kwa ghafula. Naye atajiliwa na Bwana wa majeshi kwa ngurumo na tetemeko la nchi, na sauti kuu, na chamchela, na tufani, na mwali wa moto uteketezao. Na wingi wa mataifa wapiganao na Arieli, wote wapiganao naye na ngome yake, nao wamudhio, watakuwa kama ndoto na maono ya usiku. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa autapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu autapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo, kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yaani manabii, amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema, tafadhali ukisome hiki. Akasema, siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa, kisome hicho tafadhali. Akasema, sina maarifa mimi. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza. Na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuaye? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Je, Si muda mdogo uliobaki, na Lebanoni itageuzwa kuwa shamba lizaalo sana, na lile shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu. Na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli. Kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma, na wote watimizao uovu wamekatiliwa mbali. Hao wamfanyao mtu kuwa amekosa katika neno, na kumtegea mtego yeye aonyaye langoni, na kumgeuza mwenye haki kwa kitu kisichofaa. Basi Bwana aliyemkomboa Ibrahimu asema hivi katika habari za nyumba ya Yakobo: Yakobo hatatahayarika sasa, wala uso wake hautabadilika rangi yake, bali atakapowaona watoto wake walio kazi ya mikono yangu katikati yake, wao watalitakasa jina langu. Naam, watamtakasa Mtakatifu wa Yakobo, nao watamcha Mungu wa Israeli. Hao nao wakosao rohoni mwao watapata kufahamu, na hao wanung'unikao watajifunza elimu. Mlango wa 30. Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri, lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko, lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kutelemkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Kwa maana wakuu wake wako Soani, na wajumbe wake wamefika Hanesi. Wote watawaonea haya watu wasioweza kuwafaidia, wasio na msaada wala faida, bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Ufunuo juu ya hayawani wa Negebu. Katikati ya nchi ya taabu na dhiki, ambayo hutoka huko simba jike na simba, nyoka na joka la moto arukaye, huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga, na hazina zao juu ya nundu za ngamia, waende kwa watu ambao hawatawafaa kitu. Kwa maana Misri huwasaidia bure, bila faida. Kwa hiyo nimemwita Rahabu aketie kimya. Haya, enenda sasa, andika neno, repeat. Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni Mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Basi kwa ajili ya hayo Mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafula kwa mara moja. Naye atapavunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjwavyo, akikivunjavunja asiache kukivunja, hata hakitapatikana katika vipande vyake kigae kitoshacho kutoa moto jikoni au kuteka maji kisimani. Kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Basi ninyi mlisema, la, maana tutakimbia juu ya farasi. Basi ni kweli mtakimbia. Tena sisi tutakimbia juu ya wanyama waenda upesi. Basi wale watakaowafuatia watakuwa wepesi. 1,000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja, kwa kukemewa na watano mtakimbia. Hata mtakapowachwa kama mlingoti juu ya kilele cha mlima, na kama bendera juu ya kilima. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaone huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao. Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo Ndipo atakapokujibu. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona waalimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa, na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu ziliyoyeyushwa utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema, haya, toka hapa. Naye atatoa mvua juu ya mbegu zako, upate kuipanda nchi hii, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itasitawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Ng'ombe pia na wanapunda wailimao nchi watakula chakula kilichokolea, kilichopepetwa kwa ungo na kwa pepeo. Na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwapo mito na vijito vya maji, katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara. Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba. Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao. Tazama, jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana, linawaka kwa hasira yake, kwa moshi mwingi sana unaopaa juu. Midomo yake imejaa ghadhabu, na ulimi wake ni moto ulao, na pumzi yake ni kijito kifurikacho, kifikacho hata shingoni, kupepeta mataifa kwa ungo wa ubatili. Na lijamu ikoseshayo itakuwa katika taya za watu. Mtakuwa na wimbo kama vile wakati wa usiku, ishikwapo sikukuu takatifu. Mtakuwa na furaha ya moyo kama vile mtu aendapo na filimbi katika mlima wa Bwana, aliye mwamba wa Israeli. Naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu, naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo, na ghadhabu ya hasira yake, na mwako wa moto ulao, pamoja na dhuruba na tufani na mvua ya mawe ya barafu. Maana kwa sauti ya Bwana Mwashuri atavunjika vunjika, yeye apigaye kwa bakora. Na kila pigo la fimbo iliyoamriwa, ambayo Bwana ataliweka juu yake, litakuwa pamoja na matari na vinanda, na kwa mapigano yenye kutikisa atapigana nao. Maana Tofethi imewekwa tayari tokea zamani, naam, imewekwa tayari kwa mfalme huyo. Ameifanya kubwa, inakwenda chini sana. Tanuru yake ni moto na kuni nyingi, pumzi ya Bwana kama moto wa kiberiti huiwasha.